In fact, I want to say that Georgero Touch is the best in dreadlocks here at K-City.
Wow.
So mimi kitu naweza sema unafaa una make your consistency ile like hata kama watu ni wengi aje, you have to touch a client.
Yeah.
Yes.
You're so humble.
You are sure? Very humble na kuanga hivyo.
Hello guys, time for the GIST City with I, Faith Ogal. Thank you for tuning in, and if you're new here, this is the place to be. Welcome to the Story. We get to know more about each other. And today, guys, I'm super excited to bring you this episode. I know most of you will love it. Today, we're gonna get a touch of Georgero's touch. If you don't know him, it's time to know him. We'll get to spend some quality time with them, tuone wanafanya kazi aje and everything about them. All right? Let's do this, guys. Hello.
Hello, how are you?
I'm good, and you?
I'm fine.
Nataka kukandwa kandwa.
You want some massage?
Yeah, no, nataka retouch.
Oh, retouch.
I need a Georgero's touch.
Okay.
Yeah.
You are welcome. This is the right place to be.
Yeah.
We offer so many services. We have nails, we do retouch of dreadlocks, waiting, and so much more. So you are highly welcome.
Thank you so much.
Yeah, so this is the place to be. You will be served well. I hope you will enjoy our services.
Definitely.
Okay.
Okay, thank you.
Welcome.
Fiti sana.
Thank you so much for welcoming us in.
Welcome at Georgero Touch Hair and Beauty Studio.
Yeah.
This is where neatness is our loyalty. You are much welcome.
Yeah.
Thank you.
And for those who are watching na bado hawakujui, introduction.
Okay, my name is George Otieno Mchumira. I'm a hairdresser. I'm the CEO of Georgero Touch. And here we are specialized in so many things, but mostly dreadlocks, because that is where I started way back in campus. Yes.
And why did you just choose dreadlock shop?
Okay. In terms of dreadlocks, when you are in school, there is something called art.
Yeah.
And about dreadlocks, dreadlocks is an attractive art. When you do dreadlocks, it is all about art.
Yeah.
So that's what makes me so much interested on it. That's why I dwell on it so much.
Yeah.
But in the meantime, I was doing it alone. I was alone. I was employed somewhere. But for now, I own a salon. So it is not all about dreadlocks.
That's a big milestone, I might say.
Yes. So now we do services like most dreadlocks, we do nails, we do an executive barber, and we do braiding. We do makeup. We have our makeup artist. Yes. We are all under one roof. Everything is here.
Everything is under one.
But the most is dreadlocks. I'm known of dreadlocks.
Yeah.
Yes.
Most of the people, that's what they prefer.
Yes, that is what I'm doing. But being that the salon is big, now we do all the services.
Yeah. So you are a company consisting of how many people?
Right now I have like 15 workers. Yes.
15 workers.
Yes.
And when did you start the shop?
The shop, I started the shop on Feb this year, on February.
Really?
Yeah, on 13th February. Yeah, I was targeting Valentine, so it was a nice move when I did that.
Yeah, that was your gift for Valentine.
Exactly.
And what do you mean just months and you're already having 15 workers?
You know,
Biashara imeshika kushika.
si ati imeshika. Mi kitu nilifunzangwa, what you need to do first, you have to have a good rapport with the people.
Yeah.
So when your work relation is good, people want to work with you. So when I opened the shop, I talked to some of my guys, like two, and they were like, "We want to work with you."
Yeah.
So being that me mostly, I might be a boss, but I always act as a leader. So when you act as a leader, you find it more easier for people to get, like, for people to talk to you.
Yeah. Yeah.
Yes, but when you are a boss, people are afraid, like, "I cannot talk to that guy."
Yeah. Hey, boss amekaa chini, I can't do this.
Yeah, so that's why most people like me. Then they just say they just want to work with me.
Yes.
And kitambo, I don't know, most of the people, hata najua nyinyi mlijua, most of the people used to say salon na kijana, no. Kitambo salon zilikuwa za wasichana. And now you are a man and you are doing this. What can you say about that?
Okay, about that, what I can say, those are myths. I can say if you really know what you want and what brought you to town, you have to be very clever on what you are doing. You know me, I started a salon. Okay, I studied, but I did psychology with IT at Maseno. But I started working like a salonist when the life was so hard for me to get the right thing that I want. So, like I started this thing back in 2017, when I was a student, when I was in third year. So being that I had no money, so I had to look for something so that it can, for capability.
For something to do.
So I started as a shampoo boy back in 2017. I used to come to the salon at 7.
Yeah.
I wash the towels, I mop. Then after that, I'm watching what the other guys, other seniors are doing.
The others are doing. Yeah.
So I keep my heads up, and I said, maybe this is where I'm supposed to be.
Yeah.
Yes.
And did you know some other time ikakuja ku build such a big thing?
Hata sikujua. Yani ni kitu
Ulikuwa tunafanya tu.
exactly. Mi mostly kitu naweza semanga in each and everything you do, weka Mungu kwanza.
Yeah.
Mimi sikujua hata naweza own salon because ilikuwa life ngumu sana.
Yeah.
Ile like una balance class na job ndio upate tu kitu unaweza kula, si unaelewa?
Na work. Yeah. Yeah.
Yeah.
And so since you started your shop in February up to now, how's the customer distribution?
Customer distribution, what I can say about that, we are a team. Before I started the salon, I get a name like Georgero, Georgero Touch, Hair and Beauty Studio.
Yeah. Yeah.
We are like a team. So there are challenges, but mostly what I can say about distribution, we are okay because most clients are more comfortable with everyone because we know, all of us know the work we are doing.
Yeah, you're a team of expertise.
Yes, we are expertise. So that's why most clients are more comfortable when they come here because they get the satisfied service they want.
Yeah.
Yes.
And how are you balancing, uko na nail touch, you have so many businesses going on. How are you balancing everything and making sure everything is okay in terms of money, managing, everyone anataka kichwa yake ikuwe poa.
In terms of,
Mtu atakuja harakishwe, I have to do nails ndio niende kwa kichwa ule haraka haraka.
Okay, being that sasa tuko hapa as a team, tunaulizanga client kwanza kitu anataka.
Yeah.
Like client anaweza kuwa comfortable time anatengenezwa mguu, anaweza tengenezwa nywele.
Yeah.
Some wanaweza sema tuanze tu na nywele, tukimaliza we can do the nails. Yani client ako comfortable na venye yako.
With whatever he or she wants.
Yes, because anajua at the end of the day service itakuwa sawa.
Haitakuwa sawa.
Yes.
So you don't get so many customers in terms of nails and everything. Gani iko juu sana? Which one sells so much?
In terms of customers, what I can say, we are a team that I have a team that we have a lot of clients. I have like four people who has a lot of clients.
Yeah.
So you know when they have a lot of clients, there is something called mtu wa mkono.
Mtu wa mkono.
Being that sasa tuko na clients wengi, wanatusaidia like tunatoa jam haraka. Yes. So mostly hapa, mostly the main thing yenye tunafanya ni dreadlocks. Then nails. Nails pia we are good at nails. Barbering also mdogo mdogo, but tuko sawa. At least in a day we can do like 3 or 5. Yes.
Na kuna this meme imekuwa ikiendelea ati chali yako ako na pesa mumeweka dreadlocks. I don't know hizi myths za dreadlocks ati ukiweka hii meme, sijui kama umeona ati chali yako ako na pesa mumeweka dreadlocks.
Pardon? Gani?
I don't know whether there are so many myths kwa dreadlocks. Kuna wenye wanasema mtu ameweka dread ni mtu, niseme aje, ako na tabia mbaya or something.
Hapana, hapo kitu naweza sema about the myths like boy wako ako na dreadlocks ama ana, most of the time unapata wanaume Wanatengeneza nywele, but so unajua most people watakangi nywele kuwe ile neat.
Mhm. Mhm.
But about dreadlocks, dreadlocks ni kitu iko na like iko na do.
Iko na Mhm.
Kama unajua, like if you know, like unafanya hiyo kitu iko na pesa.
Yeah.
But hiyo myths yenye watu wanasema ati oh, dreadlocks hauna pesa, hiyo ni uongo, uongo kabisa.
Hiyo ni uongo. Mhm.
Hiyo ni uongo. In fact, dreadlocks ndio the most expensive in terms of kwa nywele, natural hair.
Mhm. Yeah.
Yes.
At least umetetewa.
Eh, unajua myths sometimes watu wanaweza wanaweka myths mingi na ni kitu ingine yenye unajua kila kitu inakuanga na myths.
Mhm. Yeah. Mhm.
So about hizo vitu zinakuanga, hata kuna myths like watu wenye wako wanatengeneza dreadlocks wako na pesa, but si hivyo.
Yeah.
Unaweza kuwa unatengeneza do, but kama una akili ya kuweka pesa zako in a way like unaweza utilize, hautakuwa na pesa.
Mhm. Kuweka. Yeah. Mhm.
Hakuna kitu yenye inanga do, unaelewa?
Mhm. Yeah.
Yes.
Anyway, for someone who is watching that wants to start such a business, what can you advise? What are some of the ways of starting such a business?
Kitu naweza advise msee mwenye anataka kuanza biashara, number one, patience.
Mhm. Mhm.
Number two, consistency.
Mhm.
Number three, lazima work hard for it because hautakaa tu hapo una expect upate clients from nowhere.
Mhm. Yeah.
Lazima ujitume.
Mhm.
About consistency, unapata msee maybe ako na salon,
Mhm.
ana act bossy, hataki kufanya kazi, unaelewa?
Mhm. Yeah.
Na unajua mostly clients, unapata client alikuwa amekuzoea, alafu abruptly unakuja like unapea, unajua unaweza kuwa unapea msee client, but at least unafaa wewe pia unakuwa busy.
Anakuja 12, ametoka saa 10. Mhm. Mhm.
Unajua kama umekaa tu hapo unaambia tu msee fanya hivi, fanya hivi, watakuwa na feel like si tulikuja kwako, but it's like sahi unatutoka, so inaweza fanya lose clients wengi sana.
Mm. Do this, do this. Mhm. Mhm.
So mimi kitu naweza sema unafaa una make your consistency ile like hata kama watu ni wengi aje, you have to touch a client.
Yeah.
Yes.
Mhm.
About patience, hii journey mtu anaweza ona like sai shop iko hivi, but hii journey si rahisi.
Yeah, shop ni kubwa and you're getting money.
Hii journey nilianza in 2019, ile kusave polepole, unaweka hii, unabuy vitu polepole, nini nini, si kitu nilikuja tu once nikanunua.
Mhm. Mhm.
Ni kitu like ukipata do hii unaweka, unabuy.
Yeah. Mhm.
So mtu anaweza kuja anaona like umeiweka, anadhani ni kitu ulianza tu once, but si kitu rahisi.
Yeah. Mhm.
So mtu mwenye anataka kuanza biashara akae tu chini, kila kitu na kuna plan, you have to plan first.
Mhm. Mhm.
Kama you are good in planning, you are good to go about business.
Mhm.
Yes.
And I don't know, you uko less than a year in the industry. I don't know whether kuna some ups and downs ume experience kwa this business.
I'm not less than a year in the industry. Kitu ilikuwa inafanyika like, so unajua nilikuwa na wakia msee, so hiyo process polepole, so unajua una gainingi polepole, but kwa like owning this place, it's like sasa ndo niko na like 4 months, but being that niko na experience yenye nilitoka nayo the other side, I'm capable of kufanya this and this and this.
Okay, you like your own shop. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Wow, the other side. Mhm. Yeah.
Yes, so at least inanipea easy time kumaneuver na vitu zenye ziko kwa ground.
Mhm. Mhm. And so what are some of the challenges you're facing owning this?
Yes. Challenges ni mingi mingi sana.
Mhm. Mhm.
Number one, timing.
Mhm.
Sometimes unaweza kuwa like in a day, tuseme like today is a Monday, umekuwa booked like five clients ama 10 clients.
Mhm. Wow.
So like umepanga clients wako like from 7, kuna mwingine anakuja 9, kuna mwingine anakuja 12.
Mhm.
So unapata mtu mmoja akisharibu hiyo queue ni hivyo.
Mhm. Akiharibu queue ni hivyo.
So unapata most client akikuja, sometimes ulibook client 7, amekuja 8 na ulikuwa na client mwingine at 9.
Mhm. Mhm. Yeah.
So unapata ule wa 9 akikuja anapata bado uko hapa, ata feel like alikubook 9 na you have huja deliver.
Atakasirika. Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata most client akikuja na anaboeka because ana feel like like when ndio anaona like huja maintain timing.
Your time. Mhm.
Yes, number two, challenge ya pili unapata like sasa mimi sasa most client ananijua na saa zingine niko na clients kama watatu, ile like unaambia client like mi bado niko busy, unaweza pea msee afanye, then the rest utanini.
Mhm. Mhm. The other part. Mhm.
So unapata client ana feel like mbona mimi ndo napeanwa, mbona mimi, yes, mbona mimi ndo napeanwa, mbona mimi, mbona ni mimi?
Mbona mimi? Everybody wants a touch of Georgero. Mhm.
So atakuwa na feel like hayuko sawa.
Mhm. Mhm.
Ya tatu pia ni about products.
Mhm.
Unajua most products Ziko expensive.
Yeah.
Na unapata most siku hizi unapata msee saa zingine client anakuja anataka a product, unapata umeileta but wenye wanaitaka wako less. So unapata inakawia hapo, na ukiambia client hiyo service ni this amount, ana feel like it's on a higher side, so like ana feel hayuko sawa.
Yeah.
About the products pia unapata client anakuja saa zingine hiyo product haiko, so client anakuulizia product but unamconvince na ingine, unajua kwa mind yake hiyo ndio kitu alikuwa anataka.
Yeah.
So unapata akirudi huko anasema hapana, nasema yani inafanya sasa sikuje salon.
Changing the mind is no. Yeah.
Yes. Another challenge yenye naweza sema unapata, nataka kusema
Do you think competition is so high? Actually, nikikuja hapa, nimepita so many shops.
exactly, that is a challenge. That's a challenge. Number one, it is a challenge being that unapata sasa ukiwa na service yako, kuna another salon wana charge price, like about pricing.
Yeah.
Unapata maybe saa zingine mimi niko juu according to vitu service nafanya.
Unafanya. Na yeye uko amekata yako nusu.
So na ye maybe anakuja na ye anataka service ya chini. So unapata anasema mbona wa pale wanafanya na hii na wewe unafanya na hii. So hii inafanya mtu ana lose, like anasema hapana, wacha mi niende, bora service nipate service.
No. Ni one thing.
Yes.
And especially hapa mahali mko K City. I don't know why kuna so many shops. Actually ndio tufike hapa. I passed karibu 5 dreadlock shop and now you're here. How you managing to remain top there? Everybody atapita hizo na ingie Georgero.
In fact, I want to say that Georgero Touch is the best in dreadlocks here at K-City.
Wow.
Being that we do our work
With passion.
with passion, then our work, we do it neat. You know, dreadlocks is about art. And maybe someone can go somewhere to do dreadlocks, but the main thing is styling. You find someone is good at twisting, but in styling, no.
Styling, no.
So dreadlocks about art, you are okay. Yes,
So it's your art yenye inakukeep there at the top.
it's my art. That's, and then also how you relate with the client. You know, maybe sometimes some people have attitude. Yes.
Yeah.
Yeah.
Mtu atakuja sipendi vile nimeshikwa.
So, yes, and I feel like ai, hapana.
That's a no.
So unajua kitu inafanya tunakuwa na clients, tunakaribisha clients, we are all professionals. Client akifika, si lazima client akiwa mgeni, si lazima mimi ndo nikaribishe client.
Yeah.
Tuko na professional anajua ku handle client, anaenda tu kwa client anamuuliza service nini, amekuja kutafuta nani, kitu kama hiyo. So unajua hii inafanya client ana feel ako home. Yes, anaweza feel like service iko sawa. Yes.
And now this being a first class barber, I mean studio, hair studio. Sijui rate ziko aje?
Rates.
Najua hapo kwa pesa kidogo.
Upande wa rates, about dreadlocks, mostly wacha niongee about dreadlocks, juu ndio kitu mostly mimi nafanya.
Yeah.
About rates mi huwa na charge according to treatment yenye msee ametumia ama product, niseme tu product as a whole.
Yeah.
So mi mostly natumianga product at least yenye client ukiekea client ana feel ako sawa. So mostly si retouch tunafanya at 1000. That's the best price of yetu.
Yeah.
But kuna treatment zenye wasee wakitaka ina range from 1000 to 1500. About dreadlocks pia tuko na so many types za dreadlocks. Tuko na kitu inaitwa sister locks, tuko na micro locks, tuko na artificial locks, tuko na instant locks, ziko mingi. Kuna kitu inaitwa crocheting. So zina range. So mostly kama naweza anza na sister locks, installation tunafanya na 20,000.
Yeah.
Artificial tunafanya range from 5000 according to length. Unajua length pia tunaangalia length.
Length pia inavana.
Instant tunafanya at 5000. Yes, microlocks 15,000. Yes.
So price ni ile tu ya mfuko, watu wasiogope.
Watu wasiogope. Mimi kitu naweza sema ukitaka kitu fiti kujia service utapata the best, because there's no need ukuje utoe do kiasi alafu uende after some 2 weeks unarudi unasema nywele yako ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Kuja ufanywe service yenye ukifanyiwa unatoka kama uko sawa.
Uko sawa.
Yes.
And for those who want to come here, the location iko wapi?
Okay, location mostly huwa tunatumianga Africana. Ukitaka kuja hapa most people watu wanajua K-City. So ukitaka kuja Georgero Touch mostly tuko na number.
Tuko Facebook, tuko Instagram.
Mm-hmm.
So ukitaka bookings kuna namba yenye naweza peana, una call.
Mm-hmm. Yeah.
Na mostly ukipata like msee ni mgeni, being that the place imejulikana, unapata msee ako mahali anasema wapi naweza tengenezwa dreadlocks vizuri, ni hapa.
Yeah. Yeah.
Yes.
Mm-hmm.
So direction mostly ni Palmas, then on your way to Africana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ndio the easiest way tunaweza kupata nayo.
Yeah. And the number?
Yes. Pardon?
Number piano.
Number.
Mm-hmm.
Our number ni 07 95 89 71 28. 0795 89 71 28.
Mm-hmm.
Yes, hiyo ndo namba yetu. Anytime iko on, unaweza tupata.
Mm-hmm.
Ukitaka kubook, hiyo ndio namba sasa.
Mm-hmm.
Yes.
And at what time do you open and close the shop? Ama it's a 24-hour shop?
No, it is not a 24 hours, but our shop inafunguliwa by 7.
Mm-hmm.
Ukitaka service by 7, our shop iko ready kwa anybody mwenye anataka service.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kufunga ina depend na venye clients wako.
Yeah.
Yes, maybe from 7 ama 8.
Mm-hmm.
Saa zingine inaenda mpaka 4, mpaka 10 because sometimes clients bado wako hapo.
Mm-hmm. Yeah.
Yes.
And what should we expect from you, Georgero, in the next, let me say 1 year or in the next coming years? What should we expect from you? Mm-hmm.
What to expect from me?
Mm-hmm.
Number one, I want to make beauty industry be where somebody anaweza penda afanyie.
Mm-hmm. Yeah.
Number two, mostly na empower youths.
Mm-hmm.
So unajua some nowadays job unapata umesoma una kazi.
Yeah.
So unapata msee akitaka maybe attachment ama umfunze, mi nakuanga like it's okay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata mi mwenyewe nilianza from hapo.
Yeah.
So napendanga kuempower wasee nini nini, na pia tutakuja na program zingine. Unajua being that ndo tumeanza, there are so many programs zenye tutakuwa tunafanya.
Mm-hmm. Yeah.
Tunaweza kuwa tunaenda street, tunapea watoto food, tunaenda children's home, we provide with the clothing whatever, because mostly that was my cause.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So being that sa niko on a different place, I can still deliver.
Mm-hmm. Yeah.
Yes.
Mm-hmm.
So maybe tunaweza enda children's home, tunawapea food, shelter, whatever, kwenda kwa street, watu wenye hawawezi, vulnerable, tunaweza wasort na hiyo yenye Mungu ametujalia nayo.
Mm-hmm. Mungu amepeana.
Yes.
Yeah.
Yeah.
And we know God will answer your prayers.
Of course, ametutoa mbali na tunaenda mbali.
Mm-hmm. Yeah. And you're going far. Yeah.
This is just a start, but vitu zitakuwa poa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Anyway, one last word to your clients and all your followers.
Okay, one word.
Mm-hmm.
Naweza sema kitu moja. To all our clients, tunawapenda.
Mm-hmm.
Hata nyi wenyewe mnajua. Tunawaomba mkuwe tu na hiyo moyo. Most mimi kitu naweza sema tumetoka na client mbali. Client akiona like every time the elevation, they are seeing me like a game changer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You get that?
Yeah. Yeah.
And then wakikuja wanaona like, hey, huyu msee ako na wasee, wanafanya kazi poa. So hata kama siko, wana feel like they are okay.
Mm-hmm.
So mimi tunaweza ambia clients mfeel home.
Yeah. Mm-hmm.
Anybody anataka service, mtu yote anaweza fanya because hapa we are all professionals. Na mkuwe tu na hiyo moyo to elevate me, kunifanya ni grow.
Mm-hmm.
This is just a start. Nawaomba tu tuendelee tu hivyo.
Mm-hmm.
Yes.
Honestly, I didn't know kuna watu wa salon they're so humble like you. You're so humble.
You are sure?
Mm-hmm.
Very humble na kuanga hivyo.
Uh-huh.
So hiyo inafanya pia impression yangu ukiongelesha hata client ana feel like huu ndio huo msee sasa.
Yeah.
Ndio huyo sasa.
Mm-hmm. That's so rare.
Yes. Najua ukiwa humble alafu client akuje ana feel like the service is okay hata before uanze kumfanya kitu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Huyu si kirere sana.
Exactly. Hata ukiwa kelele lakini unajua huyu jamaa venye ameniongelesha ako so humble, ako tu hivyo yani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes, na mostly kitu naweza nasemanga me I mostly na work kama leader, not a boss.
Anyway. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So hiyo ndio inanifanya na kuwa na good relation with my work, with co-workers.
Mm-hmm.
Exactly.
Anyway, your handles, share with us.
Okay. Tuko Facebook, tuko Instagram, tuko Facebook, tuko Georgero Georgero. Niko na pages mbili, Georgero Georgero. Another page Georgero Dreadlocks Doctor. Instagram imebeba yote sasa, Georgero Touch Hair and Beauty Studio.
Mm-hmm.
Yes.
Okay, thank you so much for your time.
Asante sana, nimeshukuru
I know we'll get to link more, tupige story tena.
kabisa.
Thank you so much.
Mi pia nimeshukuru, asanteni kwa kukuja Georgero Touch.
Yeah.
Mumekaribishwa anytime, any day, anywhere. Ukikutana na mimi kwa street, just say hi Georgero.
Yeah.
Yes, hivyo ndo hairdressers wanakuanga.
Yeah.
Tunakuanga loyal, like ile tuko sawa yani, na tunanga grudge na msee.
Yeah.
Yeah.
Okay, thank you so much.
Okay, welcome.
Anyway, guys, that was it right on the GIST City with Georgero Touch. Mmesikia everything inakuwa offered here. So come get your touch here at Georgero Hair Studio, not Hair Street, Hair Studio. Anyway, guys, if you're watching this and you haven't subscribed to our channel, please subscribe to Virones TV. We get to know more about our people and tujijulishe mengi ama vipi? Okay, guys, goodbye.